Hizi ndio ndoto mtazamaji wangu unazoota na hujui maana yake. Hizi ndio ndoto ambazo unaziota kila siku na hauelewi zina maana gani. Leo ninataka nikupe ndoto na maana zake. Popote pale unaponifuatilia, ninaomba usisahau kusubscribe hapo chini. Kuna maneno yameandikwa subscribe. Hebu ninaomba yabonyeze hayo maneno kwa uaminifu. Usipite tu kwenye account bure. Ninaomba share huu ujumbe, subscribe hapo chini na Bwana atakubariki uendelee kupata kila ujumbe ambao ninautoa kwa wakati ambao ninapata mafunuo mapya. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Hizi ndio ndoto ambazo watu wengi wanaziota wakati wa usiku. Ndoto ya kwanza, kuota ndoto upo ndani ya chandarua. Ina maana gani hiyo? Unalala usiku unaota ndoto upo ndani ya chandarua. Yaani umelala tu from nowhere, ghafla upo ndani ya chandarua kikubwa, kiko imara, hakijatoboka. Elewa kabisa hiyo ndoto, maana yake kuna ulinzi wa kimungu ambao uko pamoja na wewe. Ni vigumu sana adui kuleta mashambulizi kwako kwa sababu kuna ulinzi mkubwa wa Mungu ambao unakulinda. Ila itakuwepo ni mbaya utakapolala usiku ukaota ndoto chandarua kimechanika. Elewa kabisa ulinzi ulionao sio imara, ulinzi ulionao ni dhaifu, ulinzi ulionao ni mbaya. Muda wote ule mashambulizi yanaweza akaja juu ya familia yako, yanaweza akaja juu ya afya yako, yanaweza akaja juu ya miradi ulionayo, yanaweza akaja juu ya maisha ulionayo. Kwa sababu gani? Umeota ndoto chandarua kimechanika. Lakini unapokuwa umelala usiku ukaota ndoto chandarua kimekuwa imara, kaskazini, kusini, kitanda kizima kimezungukwa na nguzo, kimezungukwa na chandarua kisichotikisika. Elewa kabisa hiyo ndoto, ulinzi wa kimungu uko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Ndoto nyingine, kuota ndoto nyumba yako imezungushiwa fence. Ina maana gani hiyo? Kuna mwingine analala usiku, nyumba yake aliyojenga kwa kimwili amejenga nyumba na vyumba vitatu vinne, haina fence, haijazungushiwa fence, lakini akilala anaota nyumba yake imezungushiwa uzio mkubwa, imezungushiwa fence kubwa. Kuna mwingine anaona mpaka fence ya chuma, fence ya chuma, fence imara ina mlango wa chuma. Elewa kabisa hiyo ndoto, maadui zako ni vigumu sana kuja kuleta mashambulizi kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoona fence ulimwengu wa roho imezungushiwa kwenye nyumba yako, elewa kabisa nyumba yako ina ulinzi mkubwa sana wa kimungu. Hivyo wachawi, waganga, washirikina, mizimu, majini ya chuma ulete wanayoyatuma kwenye majumba ya watu kuiba fedha, kuiba amani, elewa kabisa hiyo miroho mibaya yote haitaikumba familia yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona ulimwengu wa roho nyumba yako ina fence kubwa, ina ulinzi mkubwa. Maana yake kuna ulinzi mkubwa ulimwengu wa roho ambao uko pamoja nao, ambao unakulinda wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, wewe na ndoa yako. Ndoto nyingine, kuota ndoto unatumbukia shimoni. Hiyo ina maana gani? Unapolala usiku unakuta ghafla umeota ndoto umedumkia shimo kwenye shimo, shimo la futi 6, shimo la futi 12, shimo ambalo unatamani kutoka unashindwa. Unatembea ghafla umedumkia, unatamani kutoka kwenye hilo shimo unashindwa, unatamani kutoka kwenye hilo shimo unashindwa. Unajiuliza ni nini? Elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna roho ya uharibifu inakufuatilia, au anguko la ghafla linakufuatilia. Elewa kabisa kuna anguko muda wote ule utaanguka. Iwe kwenye kazi utaanguka, iwe ni kwenye uchumba, umeingia kwenye uchumba ukaota ndoto umeanguka kwenye shimo, muda wote mahusiano yako yataanguka. Au ghafla umekuta pengine wewe ni mjamzito, upo dakika za mwisho, upo dakika za mwisho kwenda kujifungua, lakini ghafla unaota ndoto sana upo shimoni, umedumkia shimoni. Elewa kabisa kuna anguko muda wote linakufuatilia. Hata hiyo mimba inaweza kaporomoka, hata huyo mtoto anaweza akafia tumboni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati umeota kuna shimo limetokea ghafla, umeanguka. Haina maana nzuri hiyo. Maana yake kuna maadui wanakutengenezea anguko la ghafla. Yaani ghafla. Unajua kuna mkakati endelevu na kuna mkakati wa ghafla. Yaani ghafla tu kitu kimetokea from nowhere, hujatarajia. Unapoota ndoto umedumkia shimoni ghafla na unashindwa kutoka kwenye hilo shimo, haina maana nzuri. Maana yake kuna anguko ambalo linakufuatilia ulimwengu wa roho. Lazima ulishughulikie mapema sana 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 sana, pendwa mfuatiliaji wangu. Ndoto nyingine, kuota ndoto upo na simu kubwa ya mawasiliano. Hii ina maana gani? Unapokuwa umelala usiku, ghafla unaota ndoto umeshika simu. Simu kubwa tu, Infinix, Samsung, simu za kisasa hizo unazijua, hata hiyo simu uliyoshika, lakini una simu kimwili, lakini kiroho unakuta simu ya mawasiliano hauna. Kuna namna utakosa nguvu.
Ya kuwapata watu walio sahihi. Haleluya, haleluya. Kwa unapokuwa unalala usiku unaota ndoto umeshika simu ya rohoni, elewa kabisa mawasiliano yako ya kiroho yako imara sana. Jambo lolote lile baya ambalo adui atataka kulileta kwako, lazima kuna namna utaletewa taarifa mapema. Lazima kuna namna rada yako itamulika mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati umelala umeota ndoto umeshika simu kubwa au una simu, elewa kabisa jambo lolote lile ambalo litatokea kwenye maisha yako lazima utapata taarifa mapema. Kuna alamu itapiga kwenye masikio yako, au kuna alamu itapiga wakati umelala, kwa sababu umeshika simu ulimwengu wa roho. Na simu inawakilisha nini? Mawasiliano. Simu inawakilisha mawasiliano. Haleluya, haleluya. Tunapomsoma na mfalme mmoja kwenye Biblia anaitwa Sauli. Sauli alikuwa na simu ya rohoni. Hata unapoomba mtumishi yoyote lazima una simu ya rohoni. Hauwezi kuongea na Mungu kama una simu ya kiroho. Maombi ni simu, ni mawasiliano. Tunaposema maombi ni mawasiliano, manake tunampigia simu Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja ameimba hapa, halo mbinguni, halo mbinguni, nataka nyumba, nataka nyumba, nataka gari. Kwa nini ameimba hiyo nyimbo? Maana yake ameashumu ulimwengu wa roho kwamba maombi yetu ni mawasiliano. Tunawasiliana na Mungu. Na ndio maana hata mfalme Sauli kuna mahali yeye mawasiliano yake na Mungu yalipotea. Alikuwa anampigia simu Mungu. Alo Mungu, naona maadui zangu ni wengi wametanda, wanataka kuniua, nifanyeje? Alivyokuwa anampigia simu, maandiko matakatifu yanatuambia Mungu hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa maono, wala kwa ufunuo, wala kwa manabii, wala kwa Urim. Yoyote yule aliyemtafuta hakumjibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho mawasiliano yake yalikuwa yamepotea. Kwa unapokuwa una simu kwenye ndoto, elewa kabisa hiyo ni ndoto nzuri, maana yake mawasiliano yako ulimwengu wa roho yapo imara. Okay. Kuota ndoto simu imezima chaji, ina maana gani hii? Unapolala usiku unaota ghafla simu imezima chaji. Unatamani kuwapigia watu unakuta hauwezi kuwapata tena kwa sababu simu yako imezima chaji. Simu yako ipo battery low, shut down. Ina maana gani hii? Elewa kabisa mpendo wangu, kuna namna ulimwengu wa roho unapewa taarifa uanze ibada za kufunga na kuomba. Lazima uanze ibada za kufunga na kuomba, manake nguvu za kiroho zimepungua au mawasiliano yako ya kiroho yamepungua. Lazima uingie kwenye mafungo. Lazima uingie kuutaabisha mwili ili roho yako ipate nguvu. Kwa unapoona simu yako imezima chaji au simu yako imepungua moto, imepungua asilimia, ingia kwenye maombi ya mfungo ili upate nguvu za kiroho. Haleluya, haleluya. Kuota ndoto unawapigia watu simu uwapati, hii ina maana gani? Unapolala usiku unakuta unatamani kumpigia ndugu yako lakini haumpati. Unajitahidi kumpigia simu, unampigia simu kila mara, unampigia simu kila wakati, lakini unakuta haumpati hewani. Haumpati hewani. Unajiuliza hii ina maana gani? Nimeota ndoto nampigia fulani lakini simpati. Nimeota ndoto nampigia fulani ndugu yangu yuko mbali lakini mtandao unasumbua, lakini simu yangu haingii kwake. Elewa kabisa hiyo ndoto ina maana. Maana yake nini? Maana yake kuna watu sahihi wameondolewa kwako. Unapokuwa unalala unaota ndoto unawapigia watu hauwapati, elewa kabisa kuna watu sahihi ambao wameondoka kwako. Itatakiwa utafute gharama ya kuwatafuta tena. Kwa sababu gani? Pale ulipolala ukaota ndoto unawapigia watu simu na huwapati, au watu wanakupigia simu wao hawakupati. Unaona kabisa simu zinaingia, lakini unasema ngoja nipokee. Unajitahidi kupokea, alo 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 alo, hamwezi kuongea lolote. Elewa kabisa kuna watu sahihi ambao wameondolewa kwako. Kuna watu sahihi ambao wamechukuliwa kwako. Kuna gharama ambayo itatakiwa uingie kuwapigia na kuwatafuta. God bless you. Mungu atunze sana. Ninaongea nawe naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninakupenda, ndio maana ninakuletea elimu hii ya ndoto. Ni mtumishi wa Mungu, nipo Dar es Salaam Goba. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana popote pale unaponifuatilia ulimwenguni. Ninaomba unataka kuwasiliana na mimi, Iwe kuna ndoto unaota, kuna maono unayaona, unapitia magonjwa, afya na nini, Yesu anaponya, Yesu anasaidia. Ukitaka mawasiliano yangu yapo hapo chini, utaona namba zangu hizo hapo. Popote pale ulipo ulimwenguni, naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ni follow WhatsApp, nitakusaidia, nitakuombea na Yesu atakuponya kabisa. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Ninaomba jambo la kuzingatia. Akaunti yetu hii tunahitaji ifike mbali kwa ajili ya masomo mbalimbali. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Hebu ninaomba bonyeza hayo maandishi. Hakuna lolote ambalo utapungukiwa mpendo wangu. Unaruhusiwa kucomment na kushare pia. Share ujumbe uwafikie watu wengi zaidi na Mungu aweze kukubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ninakutakia wakati mwema. Ukitaka mawasiliano yangu ni follow WhatsApp utanipata. God bless you. Mungu akutunze. Amen.